Wapo ambao hata baada ya watoto kuzaliwa hawahangaiki na watoto tena, wanakuwa wakatili kabisa kwa watoto wao. Tunaona katika vyombo vya habari manyanyaso ambayo wanapata watoto au ukatili ambao watoto wanatendewa kupitia kwa mama zao. Na wakati mwingine tunajiuliza, hivi huyu ndio yule aliyembeba mtoto miezi 9 tumboni ndiye anayemfanyia ukatili unyama wa namna hii? Yaani inakuwa kama fumbo kabisa, ni fumbo. Wapo namna hiyo. Pia wengine wanatelekeza hata watoto, labda maisha yanapokuwa magumu, wanaacha hata watoto na baba zao, wanaisha zao, wanapotea, wanapotea kabisa, wanaacha watoto wanateseka. Haya, kuna wengine ambao unakuta hawapendi, hawaonyeshi ule upendo waziwazi kwa mtoto. Hata kunyonyesha kwenyewe ni tabu. Kumnyonyesha mtoto wake anaona ni tabu, anakuwa na ubinafsi, sababu unajua akimnyonyesha mtoto basi anaharibu nini? Anaharibu si maumbile yake. Kwa anataka aonekane tu bado kama binti binti hivi, kwa hiyo hataki kunyonyesha watoto wao. Wapo wa namna hiyo, wapo.